Je, unatokea katika familia ambazo watu wanakufa sana? Ama unaishi katika mtaa ambao watu wanakufa sana? Mtaa wa wavuta bangi, mtaa wa wahuni, mtaa wa malaya. Ama umepanga katika nyumba ambayo labda unakuta katika nyumba za upangaji kuna familia zaidi ya 5, 6 zinaishi pale, lakini kuna baadhi ya watu ni wakorofi, wanakukosesha amani. Ama wakati mwingine umehamia katika nyumba fulani ukaanza kupata mikosi baraa. Sasa leo nitakufundisha jinsi ya kuepukana na hiyo mikosi mikosi, balaa balaa, kwa sababu kuna familia zingine ambazo kila baada ya muda lazima watu wafe, watoto wafe. Kuna mitaa mingine, kwa mfano mimi kuna mtaa mmoja nilikuwa naishi miaka karibia 5 iliyopita, yule mtaa kila wiki ilikuwa lazima mtu afe au mtoto, mtu afe au mtoto. Unakuta ukichunguza unakuta ni either kuna maagano ama kuna wachawi sana. Ama unahamia katika nyumba fulani, ile kitendo cha kuhamia tu pale ndoa yako inavunjika, watoto wako wanaharibika, kumbe ile nyumba pengine ina matambiko, ina mizimu, imefanywa vitu vibaya. Ama unahamia katika nyumba ambayo kuna wachawi, kuna watu wanafukia vitu katika nyumba, unajikuta unapata matatizo, unapata ajali, unapata mikosi. Ama unahamia katika ofisi ambayo ina maagano, ina watu, wakati mwingine hata mwenye ofisi hajui, labda wafanyakazi. Katika video zilizopita niliwahi kufundisha kwamba niliwahi kuweka mfanyakazi mchawi ofisini, akawa ananiloga sana, mimba zikawa zinatoka. Kwa hiyo sasa nitakufundisha ufanye nini, jinsi ya kuepukana na hiyo mikosi, jinsi ya kuepukana na vifo vya ghafla ghafla, mikosi ya ghafla ghafla, kuepuka familia yako, watoto wako. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, naamini katika Mungu, na tunao uwezo wa kufanya vitu na vikatokea ni mikosi ikatuepuka. Sasa kama unaishi mazingira hayo niliyoyataja, utatakiwa uchukue chumvi ya mawe kikombe kimoja. Kikombe kimoja hiki ni sawa na kikombe cha chai. Nimekosa kikombe cha chai karibu, nimechukua tu. Hii ni sawa na nafikiri mils kama 100, kikombe cha chai kidogo kama vile wanavyouza kwa mama ntilie. Halafu utachukua mafuta ya mzeituni chupa moja ndogo. Mafuta ya mzeituni original yanakuwa na rangi ya kijani kama hivi. Kichupa kidogo sana lakini kinakuwa na bei. Kinauzwa 5,000, 7,000, 10,000, lakini yenye lebo ya RS. RS. Nadhani unaona inakuwa hivi RS. Au ukipata Virgin Extra Olive Oil. Halafu utachukua na ubani msafi. Unaweza ukachukua ubani msafi au ubani mchafu. Utachanganya hivyo vitu pamoja. Mafuta ya olive oil yakichanganywa na ubani yana uwezo wa kuharibu uchawi wowote ulioukuta katika mtaa, ulioukuta katika nyumba uliohamia, ulioukuta ofisini, ulioukuta katika popote, katika biashara zako, yanaharibu. Sasa utachanganya hivyo vitu vitatu: chumvi ya mawe kikombe kimoja, ubani kikombe kimoja kidogo, olive oil kikombe kimoja. Hiki ni sawa na kichupa chote. Ukishachanganya utamwomba Mwenyezi Mungu, E Mwenyezi Mungu, kwa nguvu ya mafuta ya mzeituni na ubani. Ukishachanganya utamwomba Mwenyezi Mungu, E Mwenyezi Mungu, kwa nguvu ya ubani huu na mzeituni huu na chumvi hii ya mawe, ninakwenda kuharibu uchawi wote uliowekwa katika maeneo haya, kama ni nyumbani kwako au kwenye familia yenu, mikosi mabarama, mikosi yanawaandama. Akifa huyu, huyu anapata ajali, akitoka kupata ajali huyu, huyu anavuta bangi, yani yale mamikosi mikosi, magonjwa yasiyotibika. Unamwambia Mwenyezi Mungu, kwa nguvu ya mafuta ya mzeituni ikawe leo ndio mwisho wa hii mikosi. Kama ni nyumbani kwenu, labda nyumba ya familia au ni mtaa, kuna mitaa mingine ilishaharibika, imeharibiwa na wachawi, imeharibiwa na wavuta bangi, imeharibiwa na wezi na vibaka. Huishi kwa amani, huwezi kutembea kwa amani usiku, huwezi kupaki gari yako hapo mtaani kwa amani. Ukishachanganya vitu, nyunyizia. Kama ni mtaa, nyunyizia mtaa wote. Kama ni nyumba uliyopanga mpya, au kuna wapangaji mchanganyiko, nyunyizia ile nyumba, jitahidi watu wasikuone. Muda mzuri sana wa kunyunyizia ni usiku, saa 5, saa 6, ama asubuhi sana alfajiri, saa 10, saa 11 hapo, au usiku usiku saa 3, mtu asikuone. Nyunyizia. Lakini jitahidi unyunyizia angalau kila mwezi mara moja. Ukishanyunyizia mara moja, ikitokea mvua ikanyesha, kwa Kwa sababu ile dawa yote itaenda na mvua. Rudia tena kunyunyizia. Nakupa siku 40. Hautakuja kuona mchawi wala kibaka hilo eneo. Na ikitokea tena, labda nguvu ya dawa imeisha, ukaona wanaanza tena, rudia tena kunyunyizia. Na dalili kubwa huwa wanaondoka kwa fujo, wanaweza wakapigana sana ama wakashikana uchawi, au kama unaishi nyumba ya upangaji, mtu anafanya fujo anaondoka. Ukishaona mtu anafanya fujo, usijibu. Jua tu kwamba ni nguvu ya ile ubani, chumvi ya mawe na mafuta ya mzeituni imefanya kazi. Unaponyunyizia hivyo vitu vitatu, yale mawazo machafu ya watu, mtu alikuwa anawaza kukuibia, alikuwa anawaza kukuchoma, kufanya vitu vibaya, vinaondoka. Lakini ikitokea pia unaishi katika mitaa ya aina hiyo, labda ya wachawi sana, watu wanakufa sana, utatakiwa utumie vitu vifuatavyo. Utachukua maji ya asili. Maji ya asili ni maji ya mvua, kwa sababu unaweza ukanyunyizia hivyo vitu nilivyokuelekeza, lakini kuna ule uchawi uliochimbiwa chini na wale watu walioondoka, ukaendelea kuwepo, ukaendelea kuwadhuru. Ukuta vibaka wameondoka, wezi wameondoka, wachawi wameondoka, lakini wameacha vitu chini ya ardhi, wamechimbia labda matambiko, mavitu. Sasa utafanyaje ile yale mamizimu yasikukute ama usiharibiwe ama watoto wako wasiharibike? Utachukua maji ya asili kama lita 1 hivi. Maji ya asili ni maji ya mvua, kama sio maji ya mvua ni maji ya kisima, maji ya chemchemi. Kama sio maji ya chemchemi ni maji ya baharini au maji ya mtoni. Hayo ndio maji ya asili. Utachukua vitunguu saumu punje 3 mpaka 7. Utatwanga, fanya kama punje 7. Menya, twanga. Ukishatwanga, changanya kwenye maji yale ya asili. Chukua na chumvi ya mawe kidogo. Kila unapomaliza kuoga, unatikisa yale maji, unasema uchawi wote ulioachwa na watu hawa hautakuja kunikuta mimi wala watoto wangu. Alafu jimwagie kidogo, jipake kama unapaka mafuta mwili mzima baada ya kumaliza kuoga. Alafu usijifute na taulo, acha yale maji ya asili yakaukie mwilini. Na kuhakikishia kama kuna uchawi wowote uliachwa hautakukuta, kwa sababu kuna nyumba zingine unaweza kuhamia tu ukafa ama ukafiwa mtoto. Kumbe kuna watu wameweka matambiko kwenye nyumba zao. Yale matambiko yanakunywa damu za watu kila mwaka au kila baada ya muda. Lakini ukifanya hivyo, ukanyunyiza chumvi ambayo mafuta ya mzeituni na ubani, yale matambiko yatakuwa hayana nguvu zozote za kukuharibu. Lakini pia ogea maji ya asili yaliyochanganywa na kitunguu saumu na chumvi kidogo ya mawe. Unaweza ukachanganya na sukari kidogo pia. Basi hiyo ndiyo nguvu ya kuzuia uchawi, wezi, vibaka, wavuta bangi, wapangaji wa korofi katika eneo unaloishi. Na inachukua siku 40, amani inarudi kama kawaida. Na ikitokea mvua ikanyesha, rudia tena. Sasa jitahidi ufanye hivyo mara moja kila mwezi. Ikitokea umejisahau ukaona tena wakorofi watu wanaanza kurudi, rudia tena. Hautakuja kuona mtu yoyote. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, naamini universe. Universe ni kila kitu kilichoko duniani ambacho kimeumbwa na Mungu. Miti, mawe, bahari, vitu vyote vya asili ambavyo binadamu amezaliwa akavikuta na atakufa ataondoka. Hiyo ndio inaitwa universe. Kikubwa tu usifanye kitu kibaya, usitende vitu vibaya. Fanya kwa ajili ya kufaidisha watu, kunufaisha watu. Lakini pia nikukumbusha kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo sugu, hata vingekuwa sugu kiasi gani mpaka unatapika damu. Na kutibu kwa wiki 2 mpaka 3 unapona. Ninatibu uvimbe wa kizazi fibroids kwa wanawake. Dawa ina uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7. Ninatibu UTI sugu, chango, matatizo yote ya kizazi kwa wanawake. Ninatibu uvimbe wa tezi dume. Tezi dume ni tezi ya prostate inavimba, inazuia mkojo kwa wanaume wazee. Ninazo dawa za kushusha pressure, shinikizo la juu la damu likiwa juu. Tunazo dawa za kushusha sukari, sukari inapokuwa iko juu. Lakini kama pressure na sukari zimeleta madhara, utatumia dozi yetu miezi 2. Kama hazijaleta madhara, tutaishusha kwa mwezi mmoja. Tunazo dawa za meno, tunazo dawa za macho, tunazo dawa za pumu, asma, mafua sugu, tunazo dawa za mifupa, magoti, uric acid ikiwa juu. Tunazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali, tunazo dawa za kusafisha ini, figo na kansa hatua ya kwanza, tunazo dawa za matezi ya kooni. Utatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja, unapona kabisa na unafurahia ulimwengu wa afya. Na kwa wale ambao wanateswa na matatizo ya kiroho, matatizo ya kiroho namaanisha labda maisha hayasongi. Wakati mwingine mtu ananiambia amefukuzwa kazi bila sababu. Wakati mwingine mtu alikuwa ana ukwasi, Mungu amembariki, kapoteza kila kitu.
Wakati mwingine umefilisika bila sababu, familia yako imevurugika, ndoa yako, watoto wako, una kesi ambazo hazieleweki. Wakati mwingine labda una miradi mikubwa, makampuni yamevurugika, hayaeleweki. Wewe ni mwanasiasa, mwanamuziki, mambo hayaendi, hayasongi. Ninasoma dua ya novena kwa muda wa siku 9. Matokeo ni kuanzia siku ya 9 mpaka 40. Kila kitu kitarudi kawaida. Kama biashara zilikuwa zisongi, Mungu atafungua milango. Dua za novena ni dua za Kikatoliki. Dua za novena ni za Kikatoliki zinasoma kwa muda wa siku 9 mpaka 40, wengine wanaenda mpaka 52, lakini mimi huwa nasoma siku 9 mwisho. Matokeo ni kuanzia siku ya 9 mpaka 40, itategemea na uzito wa kitu. Tukishasoma dua za novena, Mungu anafungua njia ndani ya siku 40, siku 9 mpaka 40. Kwa hiyo ndiyo faida ya kutumia dua za novena. Kwa wewe ambaye unajua kusoma dua za novena, jisomee mwenyewe. Vitabu vya novena viko katika bookshop za Roman Catholic, viko vingi. Ukikinunua, tafute padre au sister akufundishe jinsi ya kuvitumia. Mimi binafsi nimejifunza kwa zaidi ya miaka 6 mpaka, yani nimeanza muda mrefu sana kuvitumia. Na haitakiwi kukosea wala kuikosea masaa. Kwa hiyo unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, niko Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama, karibu sana.